Nataka nitangaze shindano. Nimedhamiria kutoa viwanja vya kujenga viwanda vidogo vidogo. Kiwanja cha kwanza tunawagaia wanawake wasiokuwa na chama chochote, wanawake wataalamu wa fani mbalimbali. Mimi nawapa kiwanja, wao watajenga wenyewe, na nimeshawaahidi. Bado siku ya kuwakabidhi na tutakabidhiana wote kwa pamoja. Cha kwanza. Kiwanja cha pili ni umoja wa vijana, na wenyewe wakapambane kufanya shughuli za viwanda vidogo vidogo, wanaochonga grill, wanaochonga sijui nini aluminium, wanaochonga nini, hizo mashine tutazitafuta kwa mili zote, lakini tuwe angalau na eneo la kiwanda, tuweke kwanza shedi, tuanze kazi na kazi iendelee. Na kiwanja cha mwisho ni cha UWT. Tanzania ya sasa ni ya viwanda. Hatuendi na mambo madogo madogo. Tunataka tuonyeshe msuli mwanamke. UWT imara, UWT imara. Sasa hapo ndo tutashindana nani kati ya sisi watatu atamaliza haraka na kazi yake itaonekana. Tunataka jumuiya zetu zijijenge, zijiimarishe kiuchumi, zifanye kazi ya kufanya shughuli za kibiashara na ziweze kujiendesha. Kama alivyosema dada Grace, isifike mahali hata karatasi basi akikatisha tu mama Ishengoma, mama tunaomba hela ya karatasi. Tunayo mipango mizuri sana kwa wanawake. Tungependa kuona wanawake mnapata mafanikio makubwa sana. Mafanikio makubwa kwa maana ya jumuiya, lakini pia mafanikio ya mtu mmoja mmoja. Tunajikwamua kiuchumi, tunasonga mbele. Ukimsaidia mwanamke umesaidia jamii. Kila sentano anayopata mwanamke inalisha nyumba na inasomesha mtoto. Hilo tunalitambua, tunaliheshimu na hatulali kuhangaikia wanawake. Tusonge. Wanawake tuwanyanyue. Mwanamke mmoja akinyanyuka ananyanyua na wengine kadhaa, ili akiulizwa hata kule mbinguni uliwasaidia wangapi, awe na wafuasi. Asiyekuwa na wafuasi sio kiongozi. Morogoro oye!